Tabora, karibu Toronto.
Nimeenda wakanipeleka hospitali pale nikajifungua, mtoto ni mdogo. Mtoto ni mdogo kwa sababu mimi chakula kikiwa hata kikiiva hivi, yani nafikiria yale yale ni nini hichi kilichokuja kutokea, kwa sababu sijawahi kukiona.
Tarehe 8 Machi kila mwaka ni kilele cha siku ya wanawake duniani. Jitihada kubwa zinazofanywa na timu ya usimamizi wa shughuli za afya manispaa ya Tabora katika kupambana na watoto wenye hali mbaya za kiafya katika masuala ya lishe zinanikutanisha na Margaret Omari, mama wa watoto watatu, mkazi wa kata ya Cheo, manispaa ya Tabora.
Kafika, hujasema tu, bado hujajiuliza kwamba ulienda wapi eh? Mimi sipo kwenye utani, utaniambia ulienda wapi na hilo tumbo. Ndio maana nilikuwa nasema ili tumbo hili sio la kwangu, huyo mtoto aliyomo tumboni sio wa kwangu, na ninasema nitahakikisha huyo mtoto nakukamua.
Simulizi ya mama huyu ni kutokana na kile kilichoibuliwa na timu hii ya usimamizi wa afya kutokana na hali mbaya ya kiafya aliyokuwa nayo mtoto huyu Anthony Matias Mateo aliyezaliwa tarehe 24 Oktoba 2023 akiwa na uzito wa kilo 2.5.
Tuna mtoto mmoja tulimuibua, alikuwa anaitwa Anthony. Mtoto huyu alikuwa amepata shida ya utapiamlo mkali, lakini baada ya kumtibu Anthony sasa hivi anaendelea vizuri. Ni mtoto ambaye sasa hivi tayari ana kilo 3.4, lakini mwanzoni kipindi tumemuibua alikuwa na kilo 1.8 ambayo ilikuwa ni kilo ndogo zaidi ambayo ilipelekea kuwa na utapiamlo mkali. Kwa pia tunahamasisha jamii ikikutana na mtoto yoyote mwenye matatizo ya kilishe, changamoto za kilishe, tupo kwa ajili ya jamii kutoa elimu, lakini pia zaidi kuwatibu watoto waweze kurudi katika hali nzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi wote wenye watoto wenye matatizo ya kilishe, lakini pia tunawaomba wahudumu wa afya ngazi ya jamii kuendelea kuwaibua hawa watoto wenye changamoto za kilishe waweze kuwaleta katika vituo vyetu vya afya kwa ajili ya matibabu.
Kutokana na maadili na kutunza utu wa mtoto huyu, hatutaweza kuonesha waziwazi namna mtoto huyu alivyokuwa amedhoofu ikiwa ni wiki 6 tangu kuzaliwa kwake. Huenda mama wa mtoto huyu anafahamu kinagaubaga kile kinachomfanya mwanaye kuzidi kupungua uzito kadri siku zinavyozidi kusonga mbele.
Akaanza kunisukuma, kunisukuma sukuma, sijaanguka. Nikamwambia hivi kweli umezamilia na hili tumbo? Akaniambia nimezamilia na nitahakikisha. Nikaanza kumwambia sasa unaponisukuma hivi tumbo mimba itatoka hii. Na nasema itoke, ni itoke. Si yako, sio ya kwangu, itoke.
Hali hii ikanilazimu kusafiri hadi nyumbani kwa familia hii ya baba na mama Anthony kutaka kujua kulikoni na nini chanzo cha haya yote mpaka mtoto huyu kufikia hali ambayo kama ewe mtazamaji ungepata nafasi ya kumuona kwa macho ya nyama, kwa hakika chozi la huzuni na uchungu lingekudondoka.
Mama Anthony na baba Anthony wamekuwa ni wazazi wa kipekee waliopokea matibabu kwa uzuri, lakini pia na wenyewe wana mengi sana ya kusimulia kuhusiana na mtoto wao jinsi alivyokuwa na sasa hivi alivyo.
Na huu ni mwanzo tu wa mkasa mzima uliomkuta mama huyu. Fuatana nami katika sehemu hii ya kwanza.
Mimi naitwa Margaret Omari, ni mzaliwa wa Ipuli. Mimi kwenye tumbo la mamangu nimezaliwa peke yangu, sina kaka, sina dada. Huyu ni mtoto wangu wa tatu. Mtoto wangu wa kwanza kwa hapa nilipoolewa anaitwa Mateo. Mtoto wangu wa pili anaitwa Maitini. Mtoto wangu wa tatu ni huyu Anthony. Lakini katika watoto hao wawili wote nimewalea bila shida yoyote. Yaani hawajatokewa na shida yoyote. Shida iliyokuja kumtokea ni huyu tu. Mtoto wangu huyu mimi nimejifungua salama akiwa na kilo 2.5. Siku nimejifungua kweli, nilijifungua mtoto ni mdogo sana, alizaliwa kadogo. Nesi akaniuliza ulikuwa unakula? Nikamwambia nilikuwa nakula. Mbona mtoto mdogo sana? Nikamwambia sijui, lakini kula nilikuwa nakula, hamna shida iliyokuwa inatokea. Nikamwambia hamna shida.
Hamna shida. Inaonekana wewe ulikuwa hauli. Kaambia nilikuwa nakula. Kelele ndo sasa kipindi hicho ndo kelele imeanza. Mimba ina miezi 8, kama sio 7 basi ni 8. Ikaanza hiyo kelele, ndo ikatokea hiyo kelele. Ilivyotokea hiyo vurugu, sasa ule msukosuko mimi nikawa bado sijauzoea nikiwa mjamzito. Ilitokea kelele siku yenyewe, huyu mume wangu alikuwa hayupo, kaenda kijijini. Kwanza siku ya Jumapili kaenda kusali, karudi tukaanza kucheka vizuri. Kesho yake Jumatatu akaniaga akasema hivi, naenda kijijini. Nikaambia haya. Akaenda kwa ndugu yake hapo kijijini Nzubuka kule, wilaya ya Uyui. Alivyorudi kesho yake akarudi kafyumu vibaya, sijamzoea hivyo. Akafika akaanza tu kuniambia, mimi najua tu ulipoenda, mimi napajua. Mimi nikaa nacheka, sina tumbo nahisi kama utani. Ulipoenda utaniambia, mimi napajua. Mimi nikaa nafaa, niende wapi na hili tumbo? Hivyo hivyo huku nacheka. Nikachukua nikawasha moto, nikatenga sufuria ya ugali ikachemka, nikasonga ugali. Yeye akatoka vu. Akaenda, tulikuwa tunakaa karibu na barabara. Akaenda barabarani kule, sijui kwa mama gani, dukani. Kaenda kakaa kule kama nusu saa hivi. Akarudi kwa kasi mpya. Kafika, hujasema tu, bado hujajiuliza kwamba ulienda wapi. Mimi sipo kwenye utani. Utaniambia ulienda wapi na hilo tumbo. Ndio maana nilikuwa nasema ili tumbo hili sio la kwangu. Huyo mtoto aliyomo tumboni sio wa kwangu. Na ninasema nitahakikisha huyo mtoto nakukamua. Sasa nikaanza kujiuliza, vipi huyu? Imekuwaje? Kaanza kusema pale. Nikaambia, akaanza kunisukuma, kunisukuma sukuma, sijaanguka. Nikaambia, hivi kweli umezamilia na hili tumbo? Akaniambia nimezamilia na nitahakikisha. Nikaanza kumwambia sasa unaponisukuma hivi tumbo mimba itatoka hii. Na nasema itoke. Ni itoke. Si yako, sio ya kwangu, itoke. Basi na mimi nikaanza sasa kusema kumbe yupo serious. Watoto wale wa kwetu wale wengine wameshangaa. Basi akaenda hivyo akaana nisukuma na nisukuma na nisukuma na nisukuma, nipo tu mimi mkulia. Mimba itatoka jamani, itatoka. Itoke. Kani ikitoka mimi na hasara gani? Mwishoni hasira ikanipanda, nikamwambia sasa ulichokidhamiria kifanye. Natakifanya kweli usiku sasa, hiyo imeshafika usiku saa 2. Takifanya kweli huku na huku, takifanya zi. Na mimi namfuata, kifanye tu. Nimechoka sasa, nimechoka mimi kunyanyaswa, nimechoka. Maana yake wewe unasikiza maneno ya watu, nimechoka. Watu wanakuletea taarifa unasikiliza, taarifa unasikiliza. Bwana tu uliondoka hapa tunacheka vizuri. Kwa nini usikilize maneno ya watu? Basi baadaye sijui Mungu gani akamuingia akasema basi mimi naomba tu unipishe. Kama tu, yani Mungu tukamuingia, naomba unipishe mimi nawahi kazini. Ni mlani tu shetani, mimi sitaki kukupiga. Sitaki kukupiga. Naomba tu nimlani shetani. Sasa mimi nikaa namfuata tu, nikaa namfuata tu kwa sababu tayari hasira imeshapanda na hema vibaya. Namfuata tu. Usinifate nakwambia. Usinifate, mimi acha niende kazini. Kama utanifata basi uende kwa yule ambayo nimeambiwa bwana hilo tumbo. Ukitoka tu hapa nje ya hili geti uende kwa mwenye tumbo. Yaani ukisema tu umeshatoka usirudi tena ndani. Mwiko kurudi ndani. Namfuata tu. Baadaye nikaona huu ujinga huu. Nikarudi nyumbani, sikutoka nje ya geti, ya kaka ondoka, mimi nikarudi nikaa nimekaa nje. Pressure imepanda, yani na hema, nalia tu. Kesho yake akaja, tukaa hivyo hivyo tunaongea hivyo hivyo. Ikafika tarehe ya kwenda kliniki. Mimba ina miezi 8. Nikaenda kliniki, kliniki akaniambia wewe, mbona mtoto naona kama mapigo yako ya moyo sana, pressure inataka kupanda. Unataka unawaza nini? Nikamwambia mimi siwazi chochote. Na yeye shahidi, nilipotoka kliniki nikaenda kumwambia, nikaja kumwambia nyumbani, nikamwambia wananiambia kwamba pressure inataka kuwa juu.
Hatima yangu mimi kuja kujifungua itakuwaje? Akaniambia hivi, sasa unawaza nini? Hivyo hivyo unawaza nini? Awe ya siku hiyo ya jana ya juzi yamepita, acha kuwaza. Nikaona yeye anachukulia kikawaida kwamba niache kuwaza. Yeye akawa anachukulia ile kawaida, yeye kwake tayari kashayapotezea. Sasa mimi nikaa bado nimeyaweka tu, tunacheka, tunaongea vizuri, tunacheka. Tumehamia hapa, tumekaa mwezi sijamaliza, nikaanza kuumwa. Nikaanza kuumwa, mimba ina miezi 8. Nikaugua sana uchungu. Akaja ndugu yake akaniambia hivi, mimba ina miezi 8, itatoka hii mimba, acha mawazo. Wakawa wananisii. Basi nenda hospitali, nikaenda hospitali nikapata matibabu. Nikarudi kweli, nikakaa kama siku 3, uchungu ule ukakata. Nikaendelea na mambo mengine. Nimekaa, nilipoudaka tu mwezi wa 9. Nimeudaka tarehe ikawa bado. Nimefikisha kama siku 5 nikaanza kuumwa uchungu. Na tarehe yangu ya kujifungua ikawa bado. Nimeenda wakanipeleka hospitali, kweli nikajifungua, mtoto ni mdogo. Mtoto ni mdogo kwa sababu mimi chakula kilikuwa hata kikiiva hivi, yani nafikiria yale yale. Ni nini hichi kilichokuja kutokea, kwa sababu sijawahi kukiona. Sijawahi kukiona kwa watoto wangu wote. Tulikuwa tunacheka mpaka mwisho wa kujifungua. Yaani mpaka mwisho, na anakuwa yeye ndo mstari wa mbele kila kitu. Kuanzia mimba ananihudumia mimba nini, yani anacheka nini mpaka mtoto najifungua kwa furaha. Kwa huyu ndo ikaja ikawa hivyo. Wamenipeleka nikaenda nikajifungua, nesi wakaniuliza mtoto mdogo, nikawaambia hiyo ni kawaida bwana, nilikuwa nakula na ficha sasa.
Tafadhali usikose sehemu ya pili juu ya kile kilichojiri baada ya kujifungua salama na baadaye siku chache zilizofuata hali ya mtoto kuanza kudhoofika ghafla.
Kwa hiyo tunafanya kazi sana kwenye jamii kwa ajili ya kuokoa watoto zaidi wa chini ya miaka 5 ambao tunajua ndio taifa letu la kesho. Kwa mtu yoyote, ni wito wangu kuwaomba wazazi wowote, kumwomba mtu yoyote atakayekutana na mtoto mwenye utapiamlo ampeleke katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya, tutamtibu na atarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini tuzingatie tu, kila mzazi ni wajibu wake kuweza kumhudumia mtoto wake na kumpatia chakula na kuzingatia mlo wa mtoto kusudi mtoto aweze kuwa na afya bora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.